Wala mkatale. Kwenu hakukuwa kitu. Siku mtokea Chimbuna ndibaonaka. Leo hii mnaanza kuwa na wageni nyumbani. Hiyo ni neema. Paulo na Sila wanaingia muinchi, wanakutana watu wako wanaabudu fedha ya Diana. Tazama, tazama mzee Paulo alifika Makedonia, oh. Alifika Makedonia akakuta Demetrio, oh. Demetrio alikuwa mkubwa wa wajakazi. Kitu gani unangoja mama mwalimu anachoka eh. Kitu gani unangoja mama mwalimu anachoka eh. Kwa sababu waliabudu ile fedha ya Diana eh. Na Diana ilikuwa fedha kubwa ya dhahabu. Watu wa mji walikuwa wanasogelea sana sanamu, ilikuwa inaitwa Diana, na watu walikuwa na j'enrichir à travers ile sanamu, à travers ile mizimu ya nchi. Lakini wakati Paulo anafika akaleta civilisation, na mimi naikamata kwa mkono naitia kwako. C'est vrai, utaishi hata kwa masomo, naitia kwenu ile maneno. Unaona kama kwetu kulikuwa mizimu tatu, mbili, Kaziba, Butuzi. Oh, unajua kulikuwa Muvoma na Bawili. Walikuwa napana ma information mjamaa ya chashi. Mimi nakwambia wewe wa mandevu ya maupe utaniuliza sasa tunatoka. Amen. Sasa mwenye atoshaka ile mizimu mlupango ni pasteur wa Kasheki Mulenga. Alikuwa anagonja bwaki. École de dimanche. Anatoka kwa école de dimanche, kumbe mwalimu wa école de dimanche akawaombea wakajazwa Roho Mtakatifu. Shebu nakuya mtoto mdogo mnakuwa mnaimba makorasi mnaingia mnyumba hivi. Zile pepo zikasema tunaenda. Kenye kilikuwa kwako leo kitoke leo. Ile mzimu ilikuwa inapiga chache na Chigalo. Na mama yake na Mulenga ndio alikuwa madamu ya ile mapepo. Ndio pale Mungu akatokea akarenverser table. Vivyo hivyo katika nchi hii ya Efeso, wakati yenyewe Paulo anakuja na Sila, mambo yatabadilika. Na mimi nasema ibariki. Nasema ibadilike. Nasema ibadilike. Kwako ibadilike. Mndo yako ibadilike. Ibadilike. Mimi naweza sasa kueleza hii maneno. Sita ndajikaza kidogo. Sio nafika kule banafika barabara, banasikia mtu anasema, "Yamba watumishi wa Mungu eh. Asingebe bantu wa Mungu." Kila saa wakipita fasi, ule mama anasema, "Yamba watumishi ya nani? Ya Mungu." Paulo alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu sasa, uko na pepo ya waguzi. Pepo za waguzi inatamaliza watu Bukavu. Hata kwa radio. Asema nakuona eh. Unavala koti ya karo karo eh. Zile ni mapepo. Nini? Unataka tena jua nini? Basi ulinipa. Ni mapepo. Ase msifuate wale ba Dieudonné, wale watumishi ya Mungu ni wapagani. Isi kwa mpagani hata. Siku hata ukinikamata mpagani bongo yako. Haleluya, haleluya. Naweza kuwa sitabiri, lakini neema ya Mungu inatosha. Neema inatosha. Neema inatosha. Pokea neema. Pokea neema. Sisi.
Wimbo mmoja sana natoka hapo. Utaikuwa naikumbuka tu, unataka kukumbuka basoda ba Yesu. Sawa, basoda pokea. Sasa ili jambo uaguzi inasumbua. Sasa natoka hapo. Utaikuwa naikumbuka tu, unataka kukumbuka basoda ba Yesu. Sawa, basoda pokea. Sasa ili jambo uaguzi inasumbua. Ili jambo uaguzi. Uaguza maana njoni. Kwenda kwa mtu mfumu anakuambia byako wote. Bana kuiba, ndio kwa mfumo anakuambia kwenye bali kuibia. Mishie mkanisa. Ukiniiba tu nikiomba unarudisha pale pale. Unarudisha. Mbona mnanikatalia? Unarudisha. Unarudisha. Masomo nilikuwa nafanya nikianza kuhubiri kusoma masomo mule institut Musaada. Kama bulikia bunakuya bunalewa bule bugaso bunalala bunaamka masomo. Mimi naambia mnaamka juu niseme unakuwa na power. Hapa si kitu ya power. Ukisema tu amen, bibiko ndani yako binageuka. Kamata. Reshid. Paulo akamwambia, we mama, unatusumbua sana. Simama kwanza. Sema uko mtumishi wa Mungu. Sema nguvu.
Uko mtumishi wa Mungu.
Ndio nini sasa? Mimi sababu. Eske kuniambia kama niko mtumishi wa Mungu ni kutabiri? Eske kuniambia kama ndaolewaka ni kutabiri? Basi mimi nasababu. Haleluya, haleluya. Kwanza nisha yo fimo ndaowaka waruje wa nini? Mimi najua mimi peke. Ndio ndaolewa ndaoa ndio nini? Ikala. Hizo pepo zikasumbua watu. Na leo zinasumbua watu. Na niko nasema mchana, mbambie kama nisema vile kwamba zile pepo zipokee injili ya hai. Zipokee injili iliyo hai. Tuko hapa tu atatu abatutabiri. Tukisema pokea na unapokea. Na mimi nasema na unapokea. Maandiko yanasema kwamba pepo akasema nani, Paulo akasema wewe pepo unasumbua sana. Tangu leo toka umutu. Ikatoka. Unabika ishia pale. Zile maroho za uaguzi za hii nyumba yetu ni kalamu. Nazifunga leo. Mimi kama mwezi nitikia, lakini mimi nazifunga. Mimi najijua. Mimi najua. Nazijua. Mimi najijua. Kama ulikuwa na tabiri ya bongo, au utatabiriaga tena. Mimi na retire carte SIM yako ya shetani. Semeni amena. Hii mahubiri itakuwa sawa ya kitoto. Ni mzuri tu. Carte SIM ya kusema bongo, ndoto za bongo mimi nairetire. Nikaenda kwa mahubiri Ijwi. Nikaenda kufanya chumba maombi mu 84. Ijwi. Hifie mwana kayombe kajazwa Roho Mtakatifu. Après asubuhi naomba sema pasa mtumishi ni kwa pastor. Mtumishi ni lota tunafanya ndoa. Achana na mandoto. Jazwa roho. Jazwa roho. Cessez avec les rêveries. Cessez avec les rêveries. J'ai rêvé, j'ai rêvé, rêverie. Le Saint-Esprit est là. Quoique je ne rêve pas, je sais que j'aurai un foyer. Un foyer sérieux. Un foyer droit. Un foyer plein d'intimité. Un foyer programmé. Si tu te programmes, Dieu va te programmer de plus. Bwana asifiwe. Cessez avec les ce que vous dites là, c'est me tabiri. Hata wakutabiri. Mimi najua. Bakamwambia Elisha, Elia ataenda leo. 50 personnes. Anasema Elia ataenda leo.
Akasema nyamazeni. Mimi nayua. Nasema mimi nayua. Haleluya. Wakati yenyewe bana arrêter ile démon inakuwa arrêté, bakubwa bakashirika. Hala, intérêt zetu zote anakuwa kuarrêter zetu. Siku ndafika mbinguni ndauza Paulo, ndemea pole papa, ulipita mateso. Kisha kuombea watu wanapata neema, wanakupiga mawe. Kisha kuombea mtu anakuwa mzee wa kanisa, anakupiga majiwe. Ndaretire mzee yako leo. Hapana, anakataa. Barikiwe Bwana. Na to mfano yule ni imani na yangu ule. Waliniowe bali. Basi kisema vile ni dhambi. Amen. Sasa Paulo bakamfanyia nini complot? Yeye Nazari kuna tangaza habari, kumbe habari ishaenea mkartie yote kama Paulo ni mtu mbaya. Jambo la kwanza balifanya mbaya, bakamvula manguo. Ukisema makosa yangu katikati ya watu unanideshonore, ni kunivua manguo na utalipiwa na wewe. Haupashi sema asi Dieudonné ni mlozi. Hata nikwae niombe bitoke, lakini sinivule manguo. Unaambia kila mtu ni mlozi. Mlozi kunini sasa? Mimi najiheshimia kidogo na aka kakoti kakaro karo. Na mimi najijua. Lakini kwa napita kote mlozi. Mori he meme. Siku moja nikaombea mtu kule Imani Panzi. Alikuwa na 43 ans ya naissance na 23 ans ya utasi. Nikafurahi kuona mtu wa 43 wa 23 ans anazala. Nikipita mkaza roho nasikia wasema njoo ule. Njoo ule. Iko waza ni 6. Njoo ule. Nikipita banaangalia nako banacheka. Hata bako tano banacheka. Mnachekea nini? Ni siu. Kumi mtu mwali alivula manguo na siui. Akasema niko Freemason. Chochote apandacho mtu ni kile atafanya nini? Atavuna. Kumuniza mwambie mwenzako kama ni mlozi na muendae naye. Maka na wewe unalogaka. Mnasirika. Hii mahubiri haiko hata vrai. Haiko hata vrai. Maombi mmateso. Unaweza iweza. Uko nataka ombea mtu iko na kutukana. Nikiingia mule musala ya Imani Panzi. Bakasema hii ya ba étudier ba licencié bakasema twende tuone ule Dieudonné. Mimi nakuwa lu. Niko mu na sinenepa na sigondaki. Hii ndio mwili yangu. Ato nipe bugali mwako siwezi nenepa na siwezi gonda. Ndio mwili yote. Na sigondaki. Lakini nakuwa lu na ni lu tu. Bali kwena bwana. Sasa sema iko naomba hivi pale kwa altar nasema pokea. Bule bale bagaso unaona wanaanguka chini bote. Basi ni vya kweli bwana, tuko tunaanguka sie bote. Mimi nasema kwa ishara, kwa information yako leo, hii baraka ya sai ni yako. Kuchafua mtu wa Mungu kwa maneno fulani hata ni ya kweli. Nikivula nini? Munijibie, baniambie nibaulize pole pole. Nikuvula nini? En plus ya kuvua manguo, c'est-à-dire déshonorer, retrancher l'honneur d'un individu. Kutosha mtu kuna nafasi yake ya heshima. Unamtia ku carrosserie na pesa kwenda ku nini? Ku gabini. En plus ya ile bakakamata majiwe, kila mtu akalokota, na mtoto na mkubwa, bakapiga Paulo majiwe.
ya kuivisha chungu. Kitu kitamaliza watu ni midomo. Unakatazwa kusema kila kitu. Tunajua kwamba tumeokolewa kwa neema. Mimi nimeokolewa kwa neema na wewe ni kwa nini? Kwa neema. Na tumekutana hapa. Hapa kui kanisa kuko baraka tele. Jikamatie wewe peke. Mtu akifanya bahati mbaya apime tu kuhalanjika nipatie kanisa hivi. Mimi nasema hivi, Mungu tu afanye blaga nipatie kanisa sasa hivi. Kama ni mimi nakuwa mekunda, nakuwa mekunda, mekunda double. Hapa. Mama we, unasema vile baba? Na mimi naitika. Hapa kuna majeshi wanaohudumia watu. Nitatoka, mwingine atakuya, na mwingine anakuya, na mwingine anakuya, na mwingine anakuya. Yote ni kwa ajili sifa za Mungu zienee hapa. No mama, si mimi sikuwa hata na idea ya kuhubiri hii mwezi. Sikuwa na wazo ya kuhubiri. Mimi nisikia sauti wasema uende kunini ku Yesu ni jibu. Nikasema vipande vishuke, mimi naenda. Hii. Sikuuliza hata mtu. Na sikuomba, mimi na ale tu. Si ni maombi. Haleluya. Hivi ni maombi tu ndaenda pale tabiri. Na mimi nasema hivi, maombi ya mateso inaandaa heshima pale mbele. Maombi ya kukataliwa na watu inaandaa heshima za pale mbele. Paulo ama Erika Mobi. Paulo atuko huyu bwana alipitia mateso mingi. Unatoka kwenu, unafika fasi, unawaambia neno, banabadilika, unabanyang'anya mizimu, unapatia baraka, bana changer, bana kuvula manguo. Autorité spirituelle. Mamlaka ya kiroho. Kuya hapa. Utakataa kama uko mwanafunzi yangu. Haiko, pardon papa. Barikiwe na Bwana. Kuya tu. Kuya tu baba. Unakuhalanjika. Yo ile. Barikiwe na Bwana. Kama weye ulimenizaa kiroho, ukaniombea butumishi. Ha? Ukinisema unanivula manguo. Na unastahili laana. Hata niibe sadaka, hata nizikule. Mwenye atani control ni nani? Ni baba yetu mimi na wewe. Semeni amena. Ikala sasa. Mwacha ni basi wewe. Unakuwa nitokea. Mka 6 mamlaka ya kiroho. Mimi ni baba ya huyu mtu wa mwili. Nina mamlaka ya kumbariki mimi. Na baraka zake ziko mikononi mwangu. Kwanza mimi nakubariki tena saa hii. Haleluya. Lakini baba wa kiroho ni zaidi ya baba wa mwili. Kama kuna laana anaweza akazitosha. Simseme. Aliyekuzaa kiroho akisema Mungu samehe huyu, na vinatoka. Ruben akalaaniwa na babake Yakobo, lakini Musa akamwondolea hayo kama baba wa nini? Wa kiroho. Mespori. Ndio wanasema kama mahubiri yako ya watoto. Baba wa kiroho anaweza kujengea heshima na unakuwa nayo. Mungu awabariki.
Huyu Paulo alikuwa kuzala watu. Anatangaza injili kwenye haikukuwaka. Anatosa watu mu systeme ya uaguzi, anawatia mu systeme ya orientation ya Saint-Esprit. Asa kuliko wamheshimie, banalokota majiwe, s'il vous plaît. Bekutana wawili, wanasema yo yo we. Banatupa. Maneno ya vikwazo ni majiwe. Maneno isiwe na control ni manini? Ni majiwe. Terekeza majiwe yako we dada. Kama utaendelea kutupa majiwe, maana unataka tena kuolewa. Umeletwa hapa ili kwamba ukuwe baraka kwa jamaa lako. Sasa usiguse majiwe. Tulia pale, Mungu akuenezee ishara. Mungu akuenezee ishara. Kila kiti niko ishabariki mtu. Pale kwenye unaikala mtu ashapone yako. Gusa ile kiti, mwambie. Pale kwenye unaikala mtu ashapata ako ishara. Pale kwenye unaikala mzee, mtu ashapata voyage pale. Ni kiti. Zinapokeaka na mwibeba yako nyumba zinabakia pale. Senye mwali barikiwa natoka mwingine anaingia na kutende baraka nao iko pale na anabeba kwayo. Sema na mena. Mwambie mwenzako chunga nafasi yako kanisani. Amsemage mingi hapo. Chunga nafasi yako pale kwenye ikalaka. Mungu atakukutana pale. Mungu atakutana pale. Niko nashangala. Mungu atakutana pale. Ningekuwa se kuparamia, ningeangalia kwenye via na ikala kile balishakatala. Kama angelipatia ruhusa niambie sime hapa ndio alitoshaka bushefu. Nikala paramia lokuta bushefu. Pokea baraka. Pale. Unaona haiko na banaacha bili. Mnashirika leo? Hapa katikati. Mimi napaikala kwa imani. Pokea! Kwa imani. Kwa wenzetu wanalokotea ndio pale. Usinitoshe humu. Na mimi sikutoshe humu. Aliyekuleta humu akubariki. Aliyekuleta huku akuongezee miaka. Akuongezee heshima. Pokea visa, pokea ndoa, pokea kazi, pokea maisha. Probleme haiko kupigiwa. Probleme ni kukuta mtu mumatope. Bakabakamata kisha kuwapiga fimbo mingi. Nilikuwa nafanya maombi ya 3 jours. Nikabeba radio cassette kwa nilikuwa nafanyia maombi. Mimi natoka maombi si yakula hata nenda kwa myomba. Ile matope ya Panzi ilikuwa ya mingi ile wakati kwa nani Kabulembo. Sodama kanikuta sema peti sukuma gari hapa. Na niko 3 jours sikule. Kaambia papa nihurumie mimi natoka mkazi. Ase toka pale mbesi akanikokota akanitia mgari. Nikaenda kule Panzi kukaa Panzi. Nikafungwa mkasho ya soda. Ifika 14 bakanitosha mule bakanipiga 15 coups de matraque. Maombi pamoja na mateso. Lakini leo ni heshima yangu. Hamkusikia. Leo ni heshima yangu. Ile maombi nilifanyaka na ile mateso nilipitaka ikajibadilisha na neema ya Golgotha na damu ya Yesu Kristo. Leo ni heshima yako. Leo ni heshima yako. Maombi pamoja na nini? Na mateso. Hivi kuongea hivi iko nguvu, sema hivi. Iko nguvu. Tibia iko nguvu kuongea hivi. Nenda mkukwe.
Injili ya makesha ya usiku na 3h du matin nikaombea mtu kanseri ya mgulu akapona, na nikatabiri kuambia kwamba tangia leo unakuwa daktari, na hata leo ni daktari. Nasema ni daktari. Mimi kutoka tu mule naenda kunyumba nisha tabiri, nakutana watu wanasema senjo ule, mimi napita senjo ule, ese hayayua njoo ule hayayua, ndayua nini? Mimi najazwa roho, ndayua nini? Ndayua nini? Nafika mlango wa nyumba, fie wangu Aline anasema papa, ulifanya bie juu kulala hapa. Ngilala hapa wangekupasula tumbu juu na kwa mnene. Banani walifika wa voleur mea armée. Maombi nasindikizwa nini? Na mateso. Maombi naingia mo accident. Eske ndalia? Naingia mshamba. Naambia Mungu, maana ni ya kweli. Nasa ndio ile $3 uliacha. Bali hivi. Yo alfa na nini? Mimi ndio mtoka. Hapana mtoka jina, natoka mbali. Hallelujah. Hallelujah. Siku nanikutana barabara wasema ule ni nani? Ni mtoka. Na uti musika. Niingia mnyumba. Kajua sasa mimi nafanya makesha. Na mimi naombea mtu anapata muujiza. Sasa resultat. Resultat ni nini? Ni ba voleur. Bakanibeba na radio. Ilikuwa radio ya Itaki mteza kumbuka. Ndio ilikuwa alfa na nini? Kilio kikaanza munyumba. Lakini pamoja na mateso, nguvu za Mungu zinaishi milele. Hiyo nguvu inanisaidia kuzaa watoto. Ile nguvu ikusaidie leo. Haleluya, haleluya. Basi tumalizie pale. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Paulo akajikutana wanambulula kubulula. Hapana kokota. Jeruji. Baka kokota akufe. Voilà, kuburuta. Kuburuta. Ngoni burute huyu. Kuburuta. Kumonte. Kuburuta. Hivi. Lamuka sasa. Barikiwe na Bwana. Wewe mko nasimama na injili, uko na tabiri batu, banakulalisha chini. Banakuhumilier. Humiliation. Mtoto akiongea kosa ya baba yake anamuhumilier. Mumone spirituel. Ukisema baba yako alifanya makosa, ukifungula ile kinywa unamuhumilier. Mumonde ya kiroho. Na utalipiwaka tu. Humiliation. Niko napita juu nifike kila mtu. Humiliation. Tunahitaji kutunza baraka hii kanisa. Sema amena. Utukufu wa hii kanisa, kila mtu iko responsable ya kuiprotéger, ya kuiprotéger, ya kuiprotéger, ya kuiprotéger, ya kuiprotéger. Mimi nakumbuka siku moja mnishitua, mkanishitua na mkuyu waka. Hii kanisa mnishitua siku moja. Bakasema sema bapatie mama pasteur Dieudonné nguo. Nikasema mtu aseme mimi nampatia grand père, nikasema banapana grand père. Bo mnaona sasa ni example ya bure. Mimi kwako ni bure, mimi ni ya grave. Mimi ndio nitoshaka. Kwenye mlitoshaka. Na nyinyi muongezewe. Mliniongezea na miaka heshima kadogo kule panshi. Sisi tunapita na mimi natembeaka hivi. Nina nini nasema tulipata grand kutoka huku chini. Ile ni nguo, lakini wewe ulipata heshima. Wewe ulipata kazi. Wewe ulipata ndoa. Wewe ulipata grade. Wewe ulipata nyumba.
Tena za étage. Nisha sema hivi kama nifika pale nani Bamaro. Nikakutana Bamaro tena kwa manyumba za étage. Mwenye iko na nyumba ya chini hata na mzuri ni kiloti. Tutashanje makiloti bora nini? Ma étage. Semena mena. Bukavu nataka kwa sawa Nairobi. Huwezi itika hata. Mimi nitaitika. Na hiyo utakutana nyumba tatu za mrefu mrefu. Ndio kule vyabo. Na si tunaanza. Na si tunaanza. Siku nisema tunatia garage Mbogo. Bazee wakanizomea. Nikasema garage. Garage na sina yangu mtu gari. Garage Mbogo. Sina natoka nje mama ananiambia sasa garage uko nalalamika ni nini? Nikasema garage iko. Na mimi nasema étage. Mbona usema amena? Unajitosha wewe peke, sema amena. Kisha hii malalamiko kuonolewa, hii ikiishi tunapanda. Kisha hivi kuishi bila mshahara ikiishi tunafanya nini? Ushangale. Mtu aishi Bukavu mwezi mzima unaishi na akina una mshahara. Uko Mwisraeli wewe. Uko Mwisraeli. Tutashangaza dunia. Kwa tunafika miezi 6 mwaka mzima hatuna kazi lakini tuna garder formule. Mnacheka mko ya formule gani? Mlijua? Santé plus. Bwana abariki sana. Paulo na Sila wana malgré douleur, malgré kudharauliwa, tena wakatupa wakasema nani shefu wa nani wa prison abatie ndani gorogoroni na vilonda vyakauka. Bakaanza kuomba bila kuwaza aseme tunateseka. Wakaimba, wakaomba, wakaimba, wakaomba. Malgré vidonda vinavuya, Bwana atavitunza. Malgré maneno ya kusemea, Bwana atakutunza. Malgré madharau unapata, Bwana ataitunza. Mshangao. Milango ikafunguka yo peke. Ile milango nisema jana, mlango wa chuma itafunguka. Itafunguka. Nishaanza cotisation. Nishaanza cotisation. Nitoa sadaka gari yangu. Niko pala nikipata 1000 francs mimi nawe cotisation. Kuna kama mwezi wa 5 ndio ndapata mtu gari nyingine. Cotisation 1000 francs 1000 francs. Ndaweza. Ndaweza. Mimi nasema ndaweza. Cotisation ya Mungu haikawi yake. Muvide. Muvide kwenye hakuna baba, hakuna mama. Mimi natumainia kama mule muvide sema naweza kufanya récolter résultat ya mateso ya mwenye haki, ndapokea mshahara wangu. C'est pénible ça, même pamoja na Mungu utaweza. Pamoja na Mungu utaweza. Hapa kusema vidonda gani? Mimi vilikuwa vidonda. Fimbo pa, fimbo pa. Na majiwe na bavale. Kwa ya mwisho nililala kama ni msoko ya Kadutu. Soko ya Kadutu ni mbaya sana. Muko mende mule msoko ya Kadutu na kipande ya nini ya bido. Banatiamo mikoyo. Ndio muko natoka mende wa Kabambi. Anafika, anatoka anakunywa nini mkoyo na anakupike. Nikavimba mwili wote.
Bunakucha soko inalema, niko mule. Nilikuwa kwa maombi. Na nikakamata mshwari, nikapiga chini, nikaanza piga kwa magoti. Mpaka 14. Hakuna plenya. Plenya ni shetani. Hapendi nifanye maombi. Ndio plenya. Asa mumuarete. Asifanye maombi. Nikamwambia ndakuonyesha kama nitoka mzambi totalement. Nitoka mzambi totalement. Nitoka mzambi totalement. Nitoka totalement. Na wewe toka. Kapiga magoti. Kaambia wewe kwa yeye. Kaambia ule mende kula kunataka. Bunakucha asubuhi saa 8. Bakasema ule mtu aliingia mule ni nani? Nani plenya? Hakuna. Mimi nilikuwa nisha plenya mimi. Ni nani? Mbona wewe useme? Ha? Na njoo wako na wewe. Lakini wakati ya mateso utaomba. Milango itafanya nini? Itafungua. Mungu afungulie milango. Wakati ya mateso kuna kwa majibu pia. Kuna kwa majibu pia. Wakati ya mateso kuko majibu pia. Kulala njala ni preparation. Kukosa manguo ni preparation. Ah. Nikikumbuka nasikia mbaya. Umweni nini nimalizi pale udu. Nikumbuka nikisimama kwa sababu na ubiri, unasikia mtu aseme mimi nakukopesha nguo utavala. Anatoa kushemizia njoo mitavala. Njoo yangu stili. Mbona niangalie? Njoo kisi bianzaka. Aha. Huu Mungu naye wana. Tamuliza mzuri ukanianzia tu pale aye. Nilikuwa napenda uteseke, uvumilie, avulie mpaka mwisho ataokoka. Bwana wabariki, amen. Tapita. Kushirikiana kwa ndugu. Paul na Sila wanapita mateso yenye haina kipimo. Wanapigwa, wanadharauliwa. Kanisa la Mungu, mnapopita katika mateso makubwa, fahamuni kwamba Mungu wa hii kanisa anataka kazi. Mimi nasema anataka fanya kazi. Hauta ni contredire, ukitaka unajicontredire, anataka fanya kazi. Baraka yenyewe ilikuwa jana, l'année passée, na ya pale mbele 2026, ya pale mbele ni kubwa zaidi kuliko ya mbele. Mimi nasema baraka ya 2026 ni kubwa kuliko ya 2025. Na tabiri ile kwa ajili yako. Na itabiri kwa ajili yako. Na itabiri kwa ajili ya jamaa lako. Nafaa mkono hivi. Na tabiri kwa ajili ya jamaa lako. 2026 Bwana atakupanguza machozi. Bwana atakupanguza machozi. Nasema akupanguze machozi. Oh, sorry. Sema nami Bwana. Sema na roho yangu we. Sema nami Bwana. Sema nitasikia, sema. Piga mikono. Sema nami Bwana. Sema na roho yangu we. Sema nami Bwana. Sema nitasikia, sema. Sema, sema. Haleluya. Wakati mtu anapigiwa anawaza kama ndio mwisho. Mimi nasema kwa hii madhabahu baraka ya hii kanisa ni kwa hapa sai 2025, 2026, baraka ile mwaka ni kubwa kuliko ya 2025. Ukiitika na ikuwe yako.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu we. Sema nami Bwana, sema nitasikia, sema. Haleluya, haleluya. Piga mikono sana. Oh, sema nami Bwana, sema na roho yangu we. Sema nami Bwana, sema nitasikia, sema. Mwenye ananizoea kama niko naimbisha, unapiga mikono kusudi nguvu ziongezeke na upate baraka yako. Olimami, olimami lara, olimami yongole ntondo, olimami urangale kwa. Olimami, olimami lara, olimami yongole ntondo, olimami urangale kwa. Tatarule mayumba mauno gabana. Tatarule mayumba mauno gabana. Yumba mauno gabana. Yumba mauno gabana. Hallelujah. Mimi nakata tufai president. Unahitaji kazi, fika hapa. Kazi, fika hapa. Mungu akupatie kazi, promotion. Karibu hapa. Olimami, olimami lara, olimami yongole ntondo, olimami urangale kwa. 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 Olimami yongole tondo, olimami urangale kwa. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya. Niko namwambia VS anakuya asinipatie tena niseme kwa nipatia D. Ndio nipunguze kumzigo. Mbarikiwe na Bwana. Sasa vile viti mtoshe watu waenee hapa. Basi biko wapi? Olima miongole tondo, olima mirangale kwa. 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 Tatarule mayumba mauno kabana. Tatarule mayumba mauno kabana. Yumba mauno kabana. Yumba mauno kabana. Yumba mauno kabana. Haleluya. Kama unaamini Mungu wa hii madhabahu, nyangula mikono miwili juu. Kama unaona kama Mungu wa hii madhabahu anapanama kazi, nyangula tu. Abilombi kazi ni imani tu. Ukiamini unapata kazi. Ukiamini unapata kazi. Naanza kuombea kwanza mafungulo. Fungulo ina maana matatu. Fungulo ya biro uipokee. So unaona kisha unakuwaka. Uipokee. Wewe hata ukatale mimi naitika. Kuma atapata fungulo. Pokea fungulo.
Nasikia Roho ananiambia sema na uongeze funguo za nyumba. Iko siku utasema tangia ile siku ule mtumishi alikuwa pale na nikafunguliwa baraka ya nyumba. Sikamate. Mungu akupatie biro kubwa. Mungu wa hii imani akupatie biro kubwa. Mungu akupatie magari. Mungu akupatie nyumba. Mungu akupatie kazi. Acha niombe basi. Eternel Dieu, Mungu uliniambia nikuye hapa na unanifunulia kwamba watu watabarikiwa makazi, watu watabarikiwa mabiro, watu watabarikiwa pia magari. Nifanyie ishara moja hapa. Pokea nyumba. Pokea nyumba. Pima tu kunyangula kisauti kwa imani. Pokea nyumba. Na ukisikia miguu naregea ni mzuri tu. Pokea nyumba. Pokea biro. Pokea biro. Mungu akufanye chef. Upandie wazi pa ingine. Wazi pa ingine kamata. Paka! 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 Ah! Mungu, nionyeshe alama ya nyumba. Unionyeshe alama ya nyumba. Nionyeshe alama ya kazi ya mtu mmoja. Mwili wake uregee, nipate kutambua. Mwili wake uregee. Leta ule hapa. Asante. Mwili wake uregee. Mwili wake uregee. Leta ule. Leta ule. Sema ndio. Usiregeze sauti. Ndio. Mungu wa madhabahu akupatie kazi. Akupatie kazi. Nikamatie ule. Pokea kazi. Kamata ule. Kamata ule. Hizi nguvu zimukamate, zimshughulikie. Leta ule. Leta ule. Leta ule. Leta ule. Sema tena ndio. Niko naamini hizi habari. Kamata kazi. Kamata kazi. Kamata kazi. Pokea kazi. Pokea maisha. Pokea kazi. Pokea biro. Pokea biro. Pokea mshahara mkubwa. Nenda e mvunaji. Nenda e mvunaji. Nenda kupanda mbegu njema. Nenda e mvunaji. Hata ukiwa mdogo sana, nenda upesi shambani mwake. Labda utaliokota suki lililoachwa na wenzako. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda kupanda mbegu njema. Nenda e mvunaji. Hii baraka ya funguo inikamatie watu kadhaa. Kamata watu kadhaa. Kamata watu kadhaa. Kamata watu kadhaa. Kamata watu kadhaa. Pokea baraka ile nyumba.
Pokea baraka ya kazi, pokea baraka ya kazi, pokea baraka ya gari. Naachilia kitu kwako, naachilia baraka kwako, naachilia baraka kwako, naachilia baraka kwako. Ona, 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 ona. Osakara baba saba. Bwana wabariki. Wadada wenye kuhitaji ndoa waje hapa, wanahitaji kuolewa. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Haleluya. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Haleluya. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Haleluya. Sogea vipi? Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Sogea. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Sogea. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Ukiamini tu na unapata, na unapata. Ezali kambo ya ngulu. Ezali kambo ya nini? Ya ngulu. Unaweza bakia kule na mafiere, kumbe mwanafika patapata. Bwana akutendee. Mimi naamini mandoa ziko. Fikisha imani yako ukamate ndoa unataka. Pokea. Naamini shaamini kama Mungu hapa anapana ndoa. Kamata. Usikuwe na mashaka. Kamata. Kuamini pasipo kuona. Sasa sie tunawaacha mbakie kule. Tunaingia mbieto hapa. Pokea baraka ya ndoa. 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 Pokea! Na tunasema amena. Pokea! Pokea baraka ya ndoa. Pokea baraka ya ndoa. Pokea! Pokea baraka ya ndoa. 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 Pokea. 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 Mimi na nyamaza. Hata mimi na nyamaza. Mungu yuko anafanya kazi. Sipendi tena maombi ya buguruguru. Mupate tukamate. Kamata. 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 Pokea. Kamata. Pokea. Semeni amena. Rudia fasi yako. Tenda makuu, tenda makuu wa ulimwengu waone kwamba wewe ni Bwana. Tenda makuu, tenda makuu wa ulimwengu waone kwamba wewe ni Bwana. Wa ulimwengu waone kwamba wewe ni Bwana. Wa ulimwengu waone kwamba wewe ni Bwana. Nyangula mikono yote Tutaombea mahitaji mbalimbali, mahitaji ya magonjwa, mahitaji ya kuachwa na ndugu, mahitaji yote. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo leo hakutakuwa tena na mikosi kwangu. Zile ndoto za kupelekwa, ndoa za mahaba, ndoa za usiku, ndoa za usiku, mari de nuit, mari de nuit, mari de nuit. Lalamika sana, mari de nuit, hasikiake mbio, mari de nuit, femme de nuit. Tulia sasa, lalamika na wende, lalamika na wende. Pepo ya kuleta ndoto mbaya, anzia leo huyu binti aachiliwe, huyu binti aachiliwe. Hii moto itembee pale kwenye iko moto, moto. Kamata ule, lalamika na wende, leta ule hapa, leta ule hapa. Msikimbie mwenzenu, mlete hapa. Sema toka, sema toka, sema tena toka. Namfukuza na makali yote, toka! Ndoto mbaya, toka, toka! Pepo, toka, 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 toka! Pepo, pepo za usingizi mbaya na vita katika ndoto. Nikamatie ule, leta hapa, leta hapa. Mwingine ule, mwingine ule. Pepo, sema pepo, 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 pepo. Nyangula mkono, usiogope. We ambaye unalota unakimbizwa na ng'ombe, unalota unakimbizwa na ng'ombe, na achilia moto, ile vita kuache, ile vita kuache, ile vita kuache. Sema ndio. Nice ege. Sema tena ndio. Nikamatia ule mtu kule nyuma, leta ule. Nikamatia ule mtu kule nyuma. Bwana akufungue leo, Bwana akufungue leo. Leta hapa, leta hapa. Kule mwisho mwisho kule. Mamlaka natembea, mamlaka tembea, mamlaka tembea. Anzia leo afunguliwe, anzia leo awe huru, anzia leo asilotake tena mbaya. Bwana, ndoa yake funguliwe, kazi yake funguliwe, maisha yake funguliwe, maisha yake funguliwe, maisha funguliwa, maisha funguliwa, maisha funguliwa, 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 funguliwa. Taka kasabe. Nisaidie. Kuna mtu pembeni yako, mguse kwa mabega. Gusa mabega yake na usiogope. Gusa, gusa, gusa.
Gusa, gusa. Sema ndio. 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 Leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Leta ule, leta ule, leta ule, leta ule, leta ule. Kasaba kalbagia. Leta ule. Leta ule. Kasakini. Nahitaji kujazwa na Roho, kukutana na mambo ya kesho. Sema leo. Na kamata mtu mmoja pale, moja, mbili, tatu. Kamata ule. Kamata ule pale nyuma. Kamata ule. Moja, mbili, tatu. Bakuachilie. Achilia. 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 Sema mwenyewe, achilia. Sema achilia. Sema achilia. Bwana wa mipango, panga moja moja. Kaigine. Bwana wa mipango, panga moja moja. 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 Ah! Bwana wa mipango, panga moja moja. Bwana wa mipango, panga moja moja. Bwana wa mipango, panga moja moja. Namulia yoyo, namulia Mungu Baba. Namulia yoyo, namulia Mungu Baba. Ruka. Namulia Mungu Baba, namulia yoyo, namulia Mungu Baba. Namulia yoyo, namulia Mungu Baba. Eli aliomba na moto ukashuka. Eli aliomba na moto ukashuka. Eli aliomba na moto ukashuka. Ah, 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 ruka. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Eli aliomba na moto ukashuka. Eli aliomba na moto ukashuka. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya. Niko na hamu sana sana. Nyie wote mjazwe roho. Nyie wote mjazwe roho. Ona, kamata. Haukamate mzuri. Ikusindikize mpaka mkitanda. Kamata. Mjazwe sana. Kamata. Pokea moto. Pokea moto. Sema amen mara tatu. Pokea moto. Una shida. Pokea moto. Nena kuwa yako. Pokea moto. Nena kuwa yako. Pokea moto. Pokea nguvu. Baada ya mateso utabarikiwa. Baada ya mateso utajibiwa. Na milango ya gereza itafunguliwa. Bwana tubariki. Amen.
Vigelegele vikubwa kwa Bwana Yesu, tena vigelegele kwa Yesu, tena vigelegele kwa Yesu.
Mashemasi, muweke kikapu hapa, tutoe sadaka kwa ajili ya kuhimiza hii huduma ambayo mtumishi wa Mungu anafanya kwa ajili yetu. Gusa kwa mfuko wako, mguse Masaka meba mama yangu, bapapa mguse mifuko, tutoe mali kwa ajili ya kusindikiza hii huduma ya mtumishi wa Mungu kwa ajili yetu.